Leo ni siku nyingine mpya, ni wakati mwingine mpya, ni mwezi mpya na saa mpya ambayo Bwana ametupa sisi tulio watoto wake ili tulitie jina lake yeye aliye mwema na mwaminifu katika maisha ya kwetu, ili tuweze kupokea kile ambacho Mungu amekusudia tuweze kupokea. Ninampenda sana Mungu kwa kuwa yeye anajishughulisha sana na maisha yetu. Ninampenda huyu Yesu kwa kuwa hata sasa hajatuacha, hajatutupa. Yeye amekuwa mwema asubuhi, amekuwa mwema mchana, amekuwa mwema kila wakati. Tulikuwa tumeanza mwezi wa kwanza, tukaenda mwezi wa pili, tukaenda mwezi wa tatu, tukaenda mwezi wa nne, tukaenda mwezi wa tano, tukaenda leo hii ni mwezi wa sita. Tuna kila sababu ya kumshukuru huyu Mungu kwa kuwa fadhili zake ni za milele, kwa kuwa yeye hata sasa ametutendea yaliyo makubwa na ya ajabu mno. Sijui unaendeleaje, naamini kabisa ya kwamba Mungu aliyekupa nafasi ya kuweza kufika siku ya leo hajamalizana na wewe. Ni msemo wetu, ni neno langu ambalo nimependa kukwambia kila wakati. Uendelee kukaa na kuona kile ambacho Mungu ametaka uweze kukiona. Inawezekana uko katika hali ya kukata tamaa. Inawezekana umefika mahali na kuona ya kwamba mambo hayawezi kwenda, lakini kile ninachokumbuka ya kwamba Mungu kuna kitu ameachilia kwa ajili yako siku ya leo. Haijalishi umeingia mwezi wa sita, bado kuna mizigo haijakutoka. Haijalishi umeingia mwezi wa sita, bado kuna vifungo havijakuachia. Haijalishi kwa namna ambavyo ilivyo, lakini kuna namna ambavyo Mungu yeye amekusudia iweze kuwepo kwenye maisha kwako. Unaniuliza, mwalimu, nataka kuzungumza kitu gani? Inawezekana haukuelewa sana kwa ajili ya wana wa Israeli, kwa nini Mungu alipowaachilia hata Farao alijaribu kuendelea kuwafuata akaangamia na jeshi lake. Hata siku moja mpango wa Mungu hauchangamani na mpango wa adui. Adui akijichanganya kwenye mpango wa Mungu analo. Manake nataka kuzungumza kitu gani? Bado mpango wa Mungu unatembea na wewe, bado maisha yanaendelea, na kuna mahali ambapo Mungu amekusudia ufike, na ndipo ambapo Mungu ameamua, na ndipo ambapo utakapofika. Nikukaribishe katika mwezi wa sita. Mwezi wa sita tunapozungumza kiroho, tunazungumza juu ya mambo mengi sana. Tutaangalia kwa ajili ya namba sita, 6 6 6 6 zimetumika mara nyingi sana. Mwingine akasema ya kwamba tunapozungumza sita, siku ya sita ndiyo ambayo mwanadamu aliumbwa. Lakini unapozungumza siku ya sita ndipo ambapo Yoshua alizunguka ukuta ule wa Yeriko, aliambiwa azunguke ule ukuta mara sita. Ile ya saba ndipo ambapo aliambiwa pige kelele. Mnakumbuka kilichoandikwa. Lakini tunapozungumza kwa habari ya namba sita, wengi watakwambia kwamba ndiyo idadi ya mabalasi ambayo yalitumika kufanyika muujiza wa Kana ya Galilaya. Lakini tunapozungumza namba sita, tunazungumza juu ya hitimisho au idadi ya mashtaka ambayo Yesu aliyapokea wakati ambapo alipokuwa anashtakiwa kwa ajili ya kuelekea kwenye msalaba. Kwa hiyo tunazungumza kwa habari ya mashtaka. Ni hitimisho la kushtakiwa, ni mwisho wa kushtakiwa. Kile ambacho adui amekizunguka mara nyingi na kukisema ndicho ambacho kinakwenda kutimizwa. Ni namna ambavyo utakavyoweza kuangalia mwezi wa sita kwa maana ya namba sita ili uweze kupokea. Lakini tunapozungumza juu ya namba sita tunazungumza juu ya mwezi wa habari njema. Najua umezoea mara nyingi sana kusikia kwamba mwezi wa sita ni mwezi wa habari njema, lakini ni kwa mwezi, kwa sababu unaitwa mwezi wa habari njema ni kwa sababu ndiyo mwezi ambao unaosemekana halisia malaika Gabrieli kwenye kitabu kile cha Luka 1 mstari ule wa 26 alimtokea Mariam kwa ajili ya kumjuza juu ya namna ambavyo Mungu anavyotaka kumtumia Mariam kwa ajili ya kuleta ukombozi wa ulimwengu. Kwa maana hiyo sasa, wakati nilipokuwa ninaangalia neno la Mungu na Mungu akaniachilia mafunuo makubwa namna hii na akanipa neno la mwezi huu wa sita. Neno la mwezi huu wa sita ni mwezi wa sita, ni mwezi wa kuonwa na kuangaliwa na Mungu. Safari ya wana wa Israeli inahusishwa sana na safari ya ukombozi wa ulimwengu kupitia Kristo Yesu. Na hapa unaangalia kwenye kitabu kile cha Kutoka ile sura ya 2 mstari ule wa 25. Wewe wasomaji wa Biblia watakuwa wanaelewa. Ukisoma kile kitabu cha Kutoka 2:25, maandiko yanazungumza juu ya namna ambavyo Mungu alivyowaona wana wa Israeli na kuangalia. Sio kwamba limekosewa lile neno. Ukisoma vizuri pale anasema ile Kutoka 2 mstari ule wa 25 anasema Mungu akawaona wana wa Israeli na Mungu akawaangalia. Nilimuuliza Mungu hapa, unataka kutuambia kitu gani kwa ajili ya mwezi wa 6? Akasema kama naliukumbuka ukombozi, naliukumbuka ulimwengu kwa kuukomboa pale msalabani, hata sasa ninaweza kuukumbuka bado na kuukomboa katika msalaba ule ule. Kazi ya msalaba haina expire date. Ndicho ambacho Roho Mtakatifu anachoniambia hapa. Kazi ya msalaba niliyoitenda haina expire date. Haina expire date. Kwa hiyo Mungu amekuona na Mungu anakuangalia. Maana yake ni kwamba kukumbukwa na Mungu na kutendewa na Mungu ndiyo tunachozungumza kwa habari ya ujio wa malaika Gabrieli kwenye mji wa Nazareti kwa Mariam, kumwambia ya kwamba atakwenda kupokea kitu ambacho kitakachoukomboa ulimwengu. Kwa maana yake mpango na plani ya mpango au plani ya Mungu ya miaka zaidi ya 5,000 na ya 4,000 na okay, kuanzia anguko la Adam mpaka sahihi inasemekana katika calculation ukizipiga vizuri ni miaka 6,023. Ni miaka 6,023. Kwa hiyo ukitoa miaka 2023 utabakiwa kama miaka 4,000. Maana yake miaka 4,000 bado Mungu alikuwa kwenye mchakato wa kuandaa mazingira ya kuthibitisha ya kuwa amemkumbuka mwanadamu na amekuja kwa ajili ya kumtendea. Unapojua mtu anakwambia kwamba aisee nimekumbuka, manake hayuko mbali na kufanya kitu ambacho alichokuwa kimemfanya akumbuke. Manake Mungu alirejea kwenye agano lake aliloweka na Ibrahim miaka hiyo kwa miaka zaidi ya 400 kwa ajili ya wana wa Israeli. Kwa hiyo walipokuwa wanapita katika kipindi kigumu, ndipo ambapo Mungu alipowaona na kuwaangalia. Alipowaona na kuangalia. Maana ya kuangalia ni kuchukua hatua, ni kutenda. Kwa hiyo tunatizamia mwezi wa 6. Nimetangulia kusema hivyo kwa makusudi. Mwezi wa 6, mwezi wa 6, Mungu akuone na Mungu akuangalie. Unaweza ukaandika kwa mkono wako hapo chini, lakini inawezekana ya kuwa umeshaona posta ambayo tumeituma kwenye magroups yetu ya WhatsApp tayari. Unaweza ukawa umeshare mahali fulani, lakini lisibaki kama wewe kushare tu. Ukishare lakini kaa kwenye maombi na kuliombea hilo neno. Mwambie Mungu, liangalie neno lako hili. Uliwaona wana wa Israeli na ukawaangalia kupitia agano ulilofunga na Ibrahim. Ndivyo ambavyo mimi niliye mzao wa Ibrahim katika Kristo Yesu, katika agano la damu ya Yesu Kristo, unione na kuniangalia mwezi huu wa 6. Kuna kitu Mungu atakifanya, na hakika kabisa tunapofika tarehe ya mwisho wa mwezi huu, naamini kuna kitu kikubwa Mungu anakwenda kukifanya. Kwa hiyo tizamia na kutizamia. Kwa hiyo ufunuo huu usibaki kama ufunuo kwako, ingia nao katika matendo. Kuna wengine watasimama nao kwa njia ya sadaka. Kuna wengine wataamua kuwa na mfungo wao maalum kwa ajili ya baada ya haya maombi pamoja na sadaka. Baada ya maombi kuwa nao, msukumo utatokea huko ndani. Mungu atakuwa ni kama neno litaanza kupiga kelele. Kuna watu ambao hawataachiliwa na hili neno. Ndicho ambacho ninasikia ndani yangu, Mungu akizungumza na wewe. Kwa hiyo usishangae sana, huko ndani kutakuwa hakuna utulivu. Mungu amekuona, Mungu amekuangalia.
Kila ukikumbuka hivyo, unakumbuka kwenda mbele za Mungu, unakumbuka kukaa kwenye maombi. Kwa hiyo usije ukajizuia, usije ukakubali kurudi nyuma, usije ukakubali shetani akakwambia hili neno ni la kawaida. No, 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 no. Ni lazima uone ya kwamba kuna hali ya tofauti, kuna kitu cha tofauti ambacho Mungu amefanya kwa ajili ya kwako. Ndugu yangu na rafiki yangu, mtoto wa Mungu unayenisikiliza, naamini kwa utangulizi huo kuna kitu kikubwa sana ambacho Mungu amekiachilia kwa ajili ya kwako. Sisi tunaendelea na agenda ya kupambana na kuhakikisha kwamba Yesu anajidhihirisha ili azivunje kazi mbovu za yule mwovu shetani. Kile kitabu cha Ufunuo, leo hii tunaendelea pale. Kile kitabu cha Ufunuo, kile kitabu cha Ufunuo, ile sura ya pili mstari ule wa 13. Kitabu cha Ufunuo sura ya pili mstari wa 13. Maandiko yanasema hivi: na pajua ukaapo ndipo penye kiti cha enzi cha shetani, nawe walishika sana jina langu, wala hukuikana imani yangu, hata katika siku za Antipa shahidi wangu mwaminifu wangu, aliyeuawa kati yenu hapo akaapo shetani. Yohana 10:10, mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Nazungumza na mtu mmoja ambaye tokea ameingia mahali fulani, tokea yuko mahali fulani, ni kama vita inayomkumba ni vita ya vitu fulani, kila anavyovianzisha huwa vinakufa. Hujanielewa labda kitu nachotaka kuzungumza. Shetani akiwa na umiliki katika eneo, hasa akikiweka kiti chake cha enzi mahali fulani. Enzi ni utawala, ni nguvu. Akiweka mahali utawala wake, kinachoambatana naye kwenye eneo lile aliloweka utawala wake ni matendo ya kwake yatakayofuatana naye. Okay, siku zote matendo huwa yanafuatana na mtendaji. Na kwa hiyo ninachotaka kuzungumza, shetani akikaa mahali, kuna kila sababu ya yeye na mambo yake kuwepo kwenye eneo. Hapa Biblia inazungumza juu ya shahidi mwaminifu Antipa ambaye aliuawa mahali ambapo shetani alipokuwa yupo. Sikiliza anachotaka kuambia. Antipa hakuwa ana shida yoyote kwenye imani. Antipa hakuwa na shida yoyote ile katika uaminifu. Antipa aliuawa hapo akaapo shetani. Manake ni kwamba usipogundua madhabahu ya adui iko mahali ambapo wewe upo, ni rahisi sana kupoteza au wewe kupotea kwa kirahisi sana kuliko namna ambavyo unavyofikiri. Shetani anajua ya kuwa maarifa ulio nayo yanaweza kukumulikia na kukusaidia namna ya yeye kushindwa kufanikisha lolote la kwake kwenye maisha ya kwako. Unawezaje kukaa katikati ya mahali ambapo ibilisi yupo na wewe ukaendelea kusurvive? Hapana, ni jambo ambalo ni gumu, na ndio maana hili neno limekaa ili liweze kukupa kutafakari. Kuna mtu amekaa hapa, umekagua dhambi mpaka kwenye ukucha, unakagua na kukagua na kukagua kwa namna ambavyo unavyoweza kukagua, lakini bado haujawahi kuona, haujawahi kuona ni wapi ambapo ulikosea. Kwa nini hiyo biashara toka umehamia kwenye hilo eneo inakufa kufa? Toka umehamia kwenye hilo eneo mauzo yanazidi kushuka. Toka umehamia kwenye hiyo ofisi hakuna mshahara unaobaki ndani yako. Hizi ni dalili tu zinazoweza kukuonyesha kama kujitahidi. Mtu mwingine akasema, mwalimu, natoa hata fungu la 10, nimekuwa mwaminifu sana kufanya hivyo, lakini kwa nini nimekuwa sioni kile ambacho ninachokiona? Saa nyingine umefuata maelekezo ya kutoa sadaka, saa nyingine tunaweza tukaiweka fungu la 10, labda ikawa ni sadaka ya kawaida saa nyingine, na kuna namna ambavyo pia inaweza ikaonekana labda ndogo, unatoa hata zaidi ya fungu la 10, lakini bado Hali imeendelea kuwa mbaya. Nisikilize, Antipa aliuawa hapo kwenye kiti cha enzi cha Shetani. Yohana anaambiwa kwenye kisiwa cha Patmo, na pajua ukaapo ndipo penye kiti cha enzi cha Shetani, ndipo kwenye kiti cha enzi cha Shetani. Ili kuepuka madhara ya Antipa, Yesu anamwambia Yohana, na pajua ukaapo ndipo penye kiti cha enzi cha Shetani, ndipo penye kiti cha enzi cha Shetani. Sijui kama unaelewa pointi inayozungumzwa hapo. Kuna mambo ya msingi ya kuangalia hapo, kile ambacho Mungu anachozungumza na kanisa lake, kile ambacho Mungu anachozungumza na watu wake. Unaweza ukafika mahali usielewe kile ambacho malaika wa Mungu alichokuwa anaambiwa, alichokuwa anachosema na kanisa la Pergamo wakati ambapo alipokuwa akizungumza na Yohana. Na hapa alikuwa akizungumza na kanisa la Pergamo. Ukisoma vizuri utakuwa unaelewa ya kwamba katika yale makanisa, miongoni mwa kanisa saba ambayo yaliyokuwa yamepokea ile roho ya Mungu ambayo alikuwa akiwaambia makanisa yale saba, miongoni mwao alikuwa ni Pergamo. Maana yake ni kwamba kuna tatizo ambalo lililomkuta Antipa ambalo Yesu hakutaka liendelee kuwakuta watu wa Pergamo, kwa sababu kulikuwa kuna tatizo ambalo kwa namna yoyote ile ni lazima lishughulikiwe ili waweze kufika mahali pale ambapo Mungu ametaka waweze kukaa. Maana yake ni kwamba kile ambacho kilichokuwa kinavurugwa kwa lile eneo kwa wakati ule ndicho ambacho kilichokuwa kinamwhalalisha yule ambaye aliyekuwa ameketi kwenye lile eneo. Eneo lilikuwa limeathiriwa na aina ya mafundisho, lilikuwa limeathiriwa na aina ya kuadimika kwa neno la kweli la Mungu ambalo lingeweza kufanya eneo lile liwe milki ya Mungu kwa wakati ule. Sasa sitaki kuingia sana kwa ajili ya kukufundisha kwa habari za watu wa Pergamo, lakini tunachotaka kuzungumza ni juu ya namna ya kumwomba Yesu ajidhihirishe ili aweze kuzivunja kazi za Ibilisi. Unajua, kanuni peke yake itakayo idhinisha madhabahu ya Mungu au kiti cha enzi cha Mungu kipate umiliki katika eneo, yani manake enzi ya Kristo, yani ufalme wa Kristo, ili uweze kuwapo kwenye eneo, ni lazima watu wawe na ibada ya kweli. Ni lazima watu wawe na ibada ya kweli, ibada halisi ya kupangua uhalali wa shetani ulioko kwenye eneo lile. Manake sharti, maandiko yanazungumza na ni mwongozo wa kibiblia kabisa, sharti lile la kwanza, agano la kwanza ni lazima liondolewe ili agano jipya liweze kuwapo. Manake ni kwamba hayawezi yakakaa maagano mawili isipokuwa moja limevunjwa likawekwa jingine. Hapa nazungumza jambo la ufunuo kwa ndani sana litakalokupa kuelewa. Ni lazima uiweke, uachilie agano la msalaba kwenye eneo la kwako ili kuvunja agano lile la kwanza. Naomba niweke sawa hapo. Nasema hivi, hayawezi kuenda maagano mawili kwa wakati mmoja. Kama hutaki kuona udhihirisho wa jambo la Mungu linatokea na jambo la adui linatokea. Unaniuliza mwalimu, nataka kuzungumza kitu gani? Ni kweli tunauzaga, ni kweli tunapataga fedha, ni kweli tunaonaga mafanikio, ni kweli tunapokeaga hiyo mishahara, lakini kwa sababu bado na kiti cha enzi cha shetani bado kiko pale pale, uwe na uhakika kuna kazi zake ambazo pia zitadhihirika kwenye maisha yetu. Manake kutakuwa ni rahisi sana kufika mahali kuishi kwenye vita fulani ambayo haujui ya kuwa inatokana na nini. Manake ni kwamba ni lazima uvunje agano la kwanza ili agano la pili ambalo ni jipya liweze kuwapo. Je, umewahi kufikiria kwamba unakwenda kujenga mahali alafu hufanyi ibada yoyote ya kuvunja na la kwanza na kuweka la pili. Umewahi kufikiri kwenye biashara? Umewahi kufikiri unaingia kwenye kiti? Sizungumzi juu ya kampuni, sio ya kwako. Kila mtu anapokuwa kwenye nafasi yoyote kwenye ofisi ni kiti. Kiti ni nafasi. Tunapozungumza kiti pale ofisini, una kiti chako. Yule aliyetanguliaga wa kwanza kabla ya wewe alikuwa anaamini unachokiamini. Na wewe unaingia hapo na cha kwako. Saa nyingine unaweza usimuelewe Mungu uliye naye. Saa nyingine inawezekana kama kuna watu walimjua Antipa, inawezekana wasingemuelewa sana Mungu kwa kile ambacho kilitokea kwa Antipa. Ndio maana gharama yake Yesu hakutaka irudie kwa kanisa la Pergamo. Ni maombi yangu kwa Bwana, kile kilichomuua yule wa kwanza, kile kilichomfukuza yule wa kwanza, aliyefanya kama wewe, aliyekuwa kwenye position ya kwako, aliyekuwa amekaa hapo mahali ulipokuwa, yule na miungu yake haitakaa kwenye maisha ya kwako, haitakaa kwenye maisha ya kwako. Ninaomba twende mbele za Bwana. Hatutachukua muda mrefu sana, lakini Mungu kama anatupa bado mafunuo siku ya kesho kwa engo nyingine, tutaendelea kukaa hapo. Lakini ninachotamani kikubwa sana, ufungue moyo wako, jitakase kwanza unapofanya kazi ya kikuhani. Naamini tuko kwenye maombi toka siku ile ya Jumatatu. Leo ikiwa ni siku mpya ya tarehe 1, tayari nimeshakupa neno la mwezi, lakini pia tayari nimekupa agenda ya leo. Kuna kiti, utawala wa shetani kila mahali ambapo upo, hauwezi kuruhusu ustawi wa maisha ya kwako, hauwezi kuruhusu wewe kupiga hatua, manake unajikita sana kwenye kuua yale maono ulio nayo, kwenye kuua ile mipango ulio nayo, kile chochote ulicho nacho. Mwivi haji ila aibe, kuchinja na kuharibu na kuua, bali mimi nalikuja muwe na uzima, kisha muwe nao tele. Ninaomba twende mbele za Bwana. Ninaomba turudie maombi haya kwa imani. Usiombe toba hii kwa fashion. Ninajua tumeomba na kuomba na kuomba, lakini hebu tengeneza tena mbele za Bwana. Na mimi pia natengeneza na Mungu wangu. Yamkini kuna mahali ambapo hatukuwa sawa mbele za Bwana, lakini hebu mwambie Mungu, nimesogea kwako. Mwambie Yawe, nimesogea kwako. Ninaomba rehema, ninaomba unisamee Yesu, ninaomba unioshe kwa damu yako, ninaomba unioshe kwa damu yako. Unaponiangalia tena ukumbuke rehema. Unaponiangalia tena mimi niliye mtoto wako, ukumbuke rehema. Usikumbuke uovu wangu Bwana, usikumbuke uovu wangu Bwana. Nimekutenda dhambi katika kuwaza, katika kunena, nimekutenda dhambi. Wewe peke yako Mfalme, ninaomba unirehemu, ninaomba unisamehe. Mfalme wa wafalme, ninaomba unioshe kwa damu yako ya thamani, ninaomba unitakase. E Mungu wangu, E Baba yangu wa mbinguni, kwa kuwa kwako kuna msamaha wa kweli, kwa kuwa kwako kuna neema ya kweli. Niende wapi Bwana niukimbie uso wako? Niende wapi Bwana ili niwe salama? Baba, ninajitakasa kwa damu ya Yesu Kristo kwa ajili yangu Bwana, na kwa ajili ya mwezi huu wa sita, e Bwana, ambao ni mwezi wa kuelekea kukamilisha nusu ya mwaka 2023. Asante kwa ajili ya neno la mwezi ambalo Bwana ni kweli unaenda kutuangalia, tunaamini, na ni kweli umetuona, tunaamini Bwana. Ni kama tumesumbuka, tumesumbuka vya kutosha. Tunaomba uliangalie tena agano la mwanao mpendwa Yesu Kristo, la damu yake ya thamani ambayo iliachiliwa pale msalabani kwa ajili yangu, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ninasimama mbele zako Baba, ninaomba huo utakaso ukapite ilo damu ya Yesu Kristo, na agano la damu ya Yesu Kristo likapite kunitakasa mimi na uzao wangu, mimi na nyumba yangu, mimi na watoto wangu, mimi na vyote nilivyo navyo, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, mwana wa Mungu aliye hai, mwana wa Mungu aliye hai, Katikati ya malango haya ya mwezi wa sita, leo hii tarehe 1, ewe lango la mwezi wa sita, najitakasa, najiweka wakfu mbele zako kwa damu ya Yesu Kristo. Kilicho cha kwangu katika mwezi huu kikatokee, kikatokee, baraka ya kwangu ikatokee, ikatokee katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, ninakuja mbele zako kama jinsi ambavyo ulivyomfunulia Yohana kupitia malaika wako katika kanisa la Pergamo, ndivyo ambavyo Bwana nimekuja kwako. Ulimwambia kanisa la Pergamo ya kwamba mahali wakapo ndipo penye kiti cha enzi cha shetani, alipouawa shahidi wako mwaminifu Antipa. E Mungu mtakatifu, katika jina la Yesu, inatufundisha na kujua gharama ya kuishi juu ya kiti cha enzi cha adui shetani. Maana yake anayaratibisha yaliyo mabaya kwenye maisha ya kwetu. Wako watu wengi ambao ni mashahidi wako, ni watumishi wako Bwana, ambao wameuawa hapo ambapo akaapo shetani, ambapo wameendelea kupoteza, ambapo wameendelea kuwa na hasara, ambapo wameendelea kuona uharibifu katikati ya nafasi zao, katikati ya njia zao. E Mungu mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, tunajiachilia mikononi mwako Jehova mtakatifu. Ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe wa kutusaidia Yesu, ni wewe uliyebeba ukombozi wa ulimwengu. Ninaomba leo hii Bwana ukatukomboe na sisi, ukatukomboe na sisi. Tunasimama mbele za uso wako, tunaomba msaada wa kimbingu, tunaomba msaada wa kimbingu kuanzia leo hii, kwa nguvu ya sadaka ya damu ya Yesu, ya sadaka ya damu ya Yesu, ya sadaka ya damu ya Yesu, ya sadaka ya damu ya Yesu. Tunapangua kila agano lolote lile lililoko kwenye maisha ya kwetu linalozuia agano la pili lisiweze kuonekana, uhalali wa agano lolote lile tuliloingia kwa maneno, tuliloingia kwa sadaka, tuliloingia e Bwana kwa njia yoyote ile ya kimaagano, leo hii e Bwana tunalivunja sasa, tunalivunja sasa, tunalivunja sasa ilo agano, ilo agano la kwanza, agano la mauti, agano la uharibifu, agano la hasara, agano la aibu ambalo shetani ameliseti kwenye maisha ya kwetu, mahali popote pale kwenye hiyo nyumba ambayo e Bwana imekuwa ikionyesha mauzauza, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, hapo ambapo pameidhinishwa ya kuwa ni madhabahu ya yule mwovu shetani, nasimama mbele za uso wako Yawe, nasimama mbele za uso wako Yawe, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo na ya damu ya Yesu Kristo, tunabatilisha agano lolote lile la kimiungu, agano la kishetani lililoko kwenye eneo, lililoko kwenye ofisi, kwenye hiyo position, kwenye hiyo position. Huyo hakujua wa kwanza alitenda nini kwenye hicho kiti, hakujua, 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 hakujua. Yeye akaingia na miungu, akaingia na Mungu mwingine. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, Mungu ninaomba e Bwana, libatilishe la kwanza, libatilishe la kwanza, sharti livunjike la kwanza ili la pili liweze kuishi, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Tunajua ya kuwa hakuna ushirika katika meza ya mashetani, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, wa Nazareti aliye hai. Agano, agano, agano lolote la ibilisi livunjike kwa jina la Yesu, livunjike kwa jina la Yesu. Kila kiti cha enzi cha ibilisi kilichoketi mahali popote pale kipinduliwe kuanzia sasa, kipinduliwe kuanzia sasa, kipinduliwe kuanzia sasa. Hakitaweza kuwapo tena, hakina nguvu tena, utawala wake hauna nguvu tena, utawala wake hauna nguvu tena. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Nguvu za Mungu zimeshuka hapo. Endelea kuomba. Kuna operation Inayofanyika hapo. Ndiyo, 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 kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, wa Nazareti aliye hai. Mungu, ingia kazini e Bwana, ingia kazini e Bwana. Wamekusubiri kwa muda mrefu, wamekusubiri kwa muda mrefu. Yawe, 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 libatilishe hicho kiti, hicho kiti na kibatilishwe kuanzia sasa, king'oke kwenye hiyo eneo alilojenga nyumba yake, king'oke kwenye hiyo ofisi ambayo anaendesha biashara yake, kwa jina la Yesu. King'oke kwenye hiyo nafasi ambayo ameketi kwenye hiyo ofisi, kwa damu ya Yesu Kristo. Walitoa sadaka zao, walitoa sadaka zao, wakaidhinisha kukiketisha kiti kile kiti cha Ibilisi kwa jina la Yesu Kristo. Sisi tunaachilia sadaka ya damu ya Yesu Kristo na sadaka tulizo nazo mbele za Bwana, mbele za Bwana, kupangua na kuangusha, kupangua na kuangusha hicho kiti, hicho kiti, hicho kiti kianguke kuanzia sasa, kianguke kuanzia sasa, kianguke kuanzia sasa. Kiti kilichowekwa na bibi, kiti kilichowekwa na babu, kiti kilichowekwa na shangazi, kilichowekwa na wajomba, kilichowekwa na watu wazee wa kale wa zamani, kilichowekwa na wahenga, hicho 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 kinachozuia kila harusi inayotakiwa kufanyika iweze kufa, kinachozuia ustawi wowote wa kiuchumi usiweze kutokea, hicho kiti, hicho kiti, hicho kiti, hicho kiti, kwa damu ya Yesu Kristo, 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 kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo. Hicho kiti kimetoa taarifa, kimetoa taarifa, kimetoa taarifa, taarifa, taarifa. Rabakoria mandorobosaka rikandarabakuria bayanda ropokoria basaka rapakoria mandorobokosaka rapakorobosikirianda rabakuria rikandaramandorobokosaka rapakoria mandorobokuria rikandarabakorobosaka. Baba tusaidie, Yawe Yesu tusaidie, Yesu tusaidie, tusaidie, tusaidie. Hali hii ni nzito sana, hatuwezi wenyewe, hatuwezi wenyewe, hatuwezi wenyewe. Rabakoria mandorobosaka rikandarabakuria basanda rikandorobokorobosaka, kiti kilichoshikilia watoto rikandarabasanda rabakuria rikokokokorobosaka rapakoria masanda ropokoria bakorobosaka. Tunakipindua kiti, tunakipindua kiti, tunakipindua kiti. Kiti kinakosa nguvu, kiti kinaangushwa sasa, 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 kinaangushwa sasa. Ndiyo, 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 ndiyo. Kicho kiti kimezuia mambo yetu mengi, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Hauoni ile faida ya mshahara, hauoni, hauoni, hauoni. Ribangora mandeke tendere kanda rikandarabakuria masandarabakuria ropokorobo sandarabakora rikandorobokuria basanda rapakuria mandorobokorobosaka rapakorobokuria mandarabakura rikatatatandarabakora ripokoria basandarabakorobosa. Mungu, Mungu mtakatifu, wewe uliye mtakatifu Bwana, wewe uliye na nguvu Bwana, wewe mwenye uweza Bwana, tunasimika agano la damu ya Yesu Kristo, agano jipya, agano jipya, agano jipya, agano jipya, agano jipya, agano jipya. Mapambano kwenye madhabahu, madhabahu mbili zilizoko kwa wakati mmoja zinazopambana. Tunaangusha madhabahu za kichawi, tunaangusha ambayo ni madhabahu ya Ibilisi, ambayo ilimuua Antipa, ambayo imeua maono ya wengi, ambayo imeangusha e Bwana vijana wengi, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninakusihi na ninakuomba e Mungu mtawala na mwenye nguvu na Uweza, ninaomba kwa udhihirisho wako, ninaomba kwa nguvu zako Bwana, ninaomba kwa damu yako Yesu, ukasimame mwenyewe, ukasimame mwenyewe, ukasimame mwenyewe, ukasimame mwenyewe, ukasimame mwenyewe. Huyu dada amekuwa haoni mambo yakienda, huyu baba pia amekuwa haoni mambo yakienda, huyu mama pia, huyu kaka pia, wako dilema, wamekaa kwenye hali ya Bwana ambao hawaielewi. Kila wanapojaribu kusogea, Mungu mtakatifu, wamekuwa e Bwana wakirudishwa nyuma, wakirudishwa nyuma, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninaiachilia damu ya Pasaka, ninaiachilia damu ya Pasaka, ninaiachilia damu ya Pasaka, ile damu iliyomwagika pale msalabani, ile damu inenayo yaliyo mema e Bwana, ikanene mema e Bwana, tarehe moja ya leo, tarehe moja ya leo, tarehe moja ya leo, kiti kinachoua maono, kiti kinachoua mipango, kinachoua vijana, kinachoua e Bwana, kinachoua e Bwana njia za watoto wako, Mungu simama, kinachoua biashara, kinachoua e Bwana kwenye afya za watoto wako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, wa Nazareti aliye hai, tunaomba kwa uweza wako, tunaomba kwa nguvu zako, tunaomba kwa rehema zako nyingi Bwana. Simama peke yako mfalme, simama peke yako mwenye nguvu. Ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Yesu, ni wewe, ni wewe Yesu, ni wewe. Okoa e Bwana familia yetu, okoa e Bwana watoto wetu, okoa e Bwana nyumba yetu, okoa e Bwana maisha yetu. Maisha yetu e Bwana yamekuwa rehani, yamekuwa rehani, yamekuwa rehani e Bwana, kwa sababu ya kiti, kwa sababu ya kiti, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu tunakusihi na tunakuomba katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, simama peke yako Bwana, watetee watoto wako. Ni hawa e Bwana wanaokuamini wewe, ni hawa e Bwana wanaojua una nguvu Bwana, lakini walikatishwa tamaa, hawakujua hii siri, walikuwa wakienenda na mambo yao wakiona ya kwamba hayaendi. Kumbe e Bwana ilikuwa ni kiti, kilikuwa ni kiti kilichomuua Antipa ndicho kinataka kuwaua na wao. Mungu turehemu na kutusaidia Bwana, tuhurumie e Mungu kwa kadri ya nguvu zako e Bwana na uweza wako e Bwana. Tembea na kila mmoja e Mungu anayesikiliza maombi haya e Bwana, kutana na haja ya moyo wake ambayo ilizuiliwa na kiti, iliuzuriwa na kiti, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu ninaomba e Bwana, upako unaoachilia ndani yangu saa hii utembee na kila mmoja, utembee na kila mmoja, hata na kuzidi pia, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, nakutukuza kwa kuwa wewe ni mwema, kwa kuwa wewe ni mwaminifu, kwa kuwa wewe una nguvu, kwa kuwa wewe una mamlaka, kwa kuwa wewe uko juu ya vitu vyote. Asante kwa ajili ya uaminifu wako na neema yako. Asante kwa ajili ya upendo wako mwingi e Bwana. Asante Bwana, asante, asante Yesu. Raba korobo shandarabasiki rikandaraba korobo saka, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, ninaomba, ninakushukuru. Amen. Mtoto wa Mungu, mahali popote ambapo ulipo, naamini kabisa ya kwamba kuna pakeji kubwa Mungu ameachilia juu yako ya kimafunuo na ya kukusaidia ili uweze kuwa yule Mungu aliyetaka awe. Naamini hakuna kazi ya shetani itakayoendelea kusalia. Na hivi Mungu ametuona na ametuangalia mwezi huu wa sita. My God, my Lord, naona watu wakienda viwango vingine. Safari inakwenda kuanza. Pale ulipokuwa umestaki kwa muda mrefu, safari inakwenda kuanza kama safari ya wana wa Israeli. Ni maombi yangu kwa Mungu aliye hai, ni maombi yangu kwa Bwana. Mungu akuone na akuangalie. Mungu akuone na akuangalie. Mungu akuone na akuangalie.
Inawezekana ndani yako kuna msukumo wa sadaka ambayo Mungu anasema na moyo wako sahihi. Unataka kuiachilia mbele za Bwana, kumshukuru Mungu kwa ajili ya mwezi uliopita, lakini pia kwa ajili ya mwezi huu mpya. Inawezekana ni sadaka inayosindikiza, inayoweka itikio ya sadaka kuu ya damu ya Yesu kuangusha kile kiti. Kuna mahali ambapo ulizuiliwa na kiti muda mrefu, mambo yako yalizuiliwa na kiti. Mungu anaangalia huo moyo na amesema na wewe, ameachilia ufunuo ndani yako ili Gideon aangushe madhabahu ya baba yake mzee Yoashi, ilibidi apokee maelekezo kutoka kwa Mungu yaliyompa kumsaidia kuivunja madhabahu ya baba yake ya kupitia kwa njia ya sadaka. Sio swala la kila mtu, ni swala la mtu mmoja mmoja ambaye Mungu anasema naye wakati huu. Wakati huu kuna mahali ambapo Mungu anataka kukuvusha, kuna kitu ambacho Mungu anataka kukitenda. Ndio maana nasema kusikia, kusikia. Kuna msukumo huko ndani wa maelekezo ya kutosha kwamba uachilie hiyo sadaka, uachilie hiyo sadaka. Unaweza ukashika simu yako ambayo unayotarajia kushika sadaka yako, kutuma sadaka yako, au kama unayo kesho unaweza ukaishika vile vile pia. Ninaomba urudie haya maneno. Sema, e Bwana Yesu, moyo wangu na ukabidhi kwako kama ishara ya kuhitaji msaada wako wa kweli. Ninakusina, ninakuomba, e Baba yangu wa mbinguni, ukaikubali hii sadaka, ikaweke alama ya kumbukumbu kupitia sadaka kubwa ya damu ya Yesu Kristo, ya kwamba utawala na kiti cha adui shetani hautakuwapo kila nitakapokuwa. Kwa damu ya Yesu Kristo, madhara yoyote yale ambayo yanayotokana na kiti hayatasimama kwenye maisha yangu na kwenye uzao wangu na kwenye yote ninayoyafanya, kwa damu ya Yesu Kristo ya Agano Jipya. Yesu Kristo, ninaomba unisaidie. Ninakataa roho ya malipizi na mafatilizi na visasi juu yangu. Ninaoga katika damu ya Yesu. Ninajifunika kwa damu ya Yesu. Hasira yoyote ya kuzimu na ya ibilisi juu ya uvunjwaji wa kazi zake haitanifuata wala haitafanikiwa. Kwa mamlaka ya damu ya Yesu nimejifunika mimi na uzao wangu na kazi zangu na vyote nilivyo navyo kwa damu ya Yesu Kristo ya Agano Jipya. Yesu, nimeomba, ninakushukuru. Amen. Mungu aitakabali sadaka yako na kuipokea. Unahitaji kuituma sadaka hiyo, unaweza kutuma sadaka yako kwa namba 0758 306 109. Jina linakuja Renald Mlawi, ambalo ni jina langu. Mungu wa mbinguni aendelee kukubariki. Lakini pia kwa yule ambaye anataka kutuma kwa namba ya Tigo ni 0677968604. 0677968604. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Mungu wa mbinguni akuone. Mungu wa mbinguni akuangalie. Sawasawa na kitabu cha Kutoka 2:25, yatimilike hayo kwenye maisha kwako. Hongera kwa siku ya 4, hongera kwa mwezi mpya wa 6. Mungu wa mbinguni akuone, Mungu wa mbinguni akuangalie. Ninasikia raha kusema hili neno kwa kuwa ninajua kunalo jambo Mungu anakwenda kutenda. Nikutakie wakati mwema. Ulikuwa nami Mwalimu Renald Mlawi. Usisahau kushare na kulike, usiondoke hewani bila kulike hapo ili uendelee kuwafikia wengi, lakini pia share na watu wengi wengi zaidi uwapendao kwa baraka zaidi. Mwambie hata baadaye mfuatilie mchana. Ndio maana hata sisi mchana huwa tunakukumbusha. Baadaye ukiwa na break yako, ingia mahali, jifiche, sukuma maombi. Huko kuna gari lako, ingia ndani ya gari lako. Kuna chumba maalum fulani, ingia ndani ya iko chumba au uani, nenda kasukume haya maombi. Kuna kitu kikubwa Mungu anakwenda kufanya kwenye maisha yako hako. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Kesho tunaenda kudai kuviita vyote ambavyo vilikuwa vimezuiliwa na kiti, kuvirudisha. Tuna ufunuo mpya kesho. Hakikisha saa 10:45 alfajiri tutakuwa pamoja. Mungu wa mbinguni akubariki na akumbuke funga yako. Shalom shalom.